Walikuwa wanachosema kitu gani? Ukiatajia Dr. Mwinyi huyo wanashtuka. Hapo vipi? Ni aibu. Kakaangu Hamza kasema hapo, msaidizi namba 1 ati leo anasema oh, kujenga mabarabara, kujenga majengo sio muhimu. Hivi muhimu kipi? Nchi hii, Mzee Karume, kama mlikumbuka ilani ya kwanza Afro Shirazi alisema nini? Tujenge nyumba za maendeleo, na mpaka leo zipo. CCM oye! Shida Dr. Mwinyi kakamata pabaya, na baadhi sometime wanazungumza wao, wanajisema wana sheria wazuri, hata sheria haijui. Leo kiongozi anasimama eti anasema oh, kama sheria hii haijabadilishwa hata akibadilishwa 99, mwiba umekaa, sheria hatubadilishi, wakitaka watakuja, wasipotaka waende zao. CCM oye! Sisi tumeongoza nchi, wao hawapo. Kuna vitu vitatu nimewaambia katika dunia visusiwi. Huwezi ukamsusia mzee wako, wala huwezi kususia dini yako. Utasusiaje chombo cha kutunga sheria? Wakati mabadiliko sheria ya 4 ya Tume ya Uchaguzi inapita, sheria namba 120/18 ilisema wazi ibara 82, tutakuwa na kura ya mapema. Kweli si kweli? Wao baada kuja barazani kujenga hoja wakakimbia. Na hili limekujaje, ndugu wananchi wenzangu wa Kwahani? Lilitokana na Maalim Seif mwenyewe pamoja na International Observers. Ilikuwa watumishi wa tume wakitoka kwenye kituo chao kwenda kupiga kura kwenye kituo chao, wao wakawa wanawazuia. Ikaja rai, basi kwa nini kuondoa mpanganyiko huu? Basi tuweke kura watumishi wa tume pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi vipige mapema ili wapate kufanya majukumu zao. Kosa liko wapi? Wewe ikikuwepo ya mapema usipoko ya mapema, sisi uchaguzi tushamaliza bwana. Mimi nakwambieni ndo mwanezi wa nchi hii. OG vipi mzee? CCM oye! Dr. Dimu atulia. Wewe bosi wetu wa kazi unatusimamia. Una timu imara ofisi kuu, watoto wa mjini, wengine sio chokora. Ukitupeleka kwenye dini tupo, ukitupeleka kwenye dunia tupo, ukitupeleka kwenye umafia tupo. Sasa sijui atapenyea wapi. CCM oye! Hao jamaa wametia mpira kwa pani hapa. Wanaulizwa, mimi nawauliza juzi, sababu gani mmekimbia? Oh, tume iliyokuwepo haiko kihalali. Hati ndo wasome hapa. Wakati ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza fasili ya 4 inazungumza wazi kile kipengele cha 27 kwenye mabadiliko ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ikasema wazi kwamba tume hii itaendelea na majukumu yake mpaka pale utakapomaliza ukomo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria ya Tume ya Uchaguzi. Tatizo liko wapi? Na tatizo hawa jamaa wanasema wazuri wa sheria, lakini naibu hamna kitu. Kwa sababu ukiangalia ile sheria, ukomo wa tume ni miaka 5. Ukihesabu sasa hivi mpaka miaka 5, tume inamaliza muda gani? 2025. Lakini tukawauliza Bwana Zitto Kabwe, yani kiongozi mkuu wa chama mstaafu, yeye alitangaza Kigoma atagombea ubunge ama urais. Sasa anagombea kwa usimamizi wa tume gani? Kwahani unakimbia, Mtambo umekuja, Kigoma unarudi. Hao watu walijununu fununu bwana.
Na washairi wanasema aljununu fununu wala akhlufanu wahid.
Asante Kulibara. Naibu, nadhani hii inatosha. Kwa maana hiyo hawa jamaa msiwe na wasiwasi, hawana watakalolisema lolote. CCM haina uwezo wa kuwajibu. Si mnaona hivi tukiwajibu wanaweza kuendelea? Tunawajibu kisomi kama anavyotaka kwa kunukuu vifungu vya sheria vya nchi hii na katiba zote mbili. Nimalizie dakika 10 na karibia. Yule makamu wa kwanza anasema oh, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar haijulikani. Mimi nikamwambie akatizame sura ya 4 Ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza uwepo wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa Rais wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa majukumu ya Rais wa Zanzibar, inaeleza uwepo wa Baraza la Mapinduzi, maana Baraza la Mawaziri, inaeleza uwepo wa Baraza la Wawakilishi na mamlaka yake. Lakini katika kifungu cha 4 moja mamlaka ya rais ikasema Rais wa Zanzibar ana uwezo wa kuunda taasisi yoyote ikiwemo idara maalumu za vikosi vya SMZ na itakuwa chini wa Rais wa Zanzibar. Hapo vipi?